Unataka kufanya nini? Mimi nakuheshimu sana. Hamna siku ambayo unataka univunjie heshima kama siku ya leo. Wewe kwani kwenye kichwa chako unawaza nini? Au unataka nini?
Michael, mimi nipo hapa kwa sababu yako. Na hii yote kwa sababu nakupenda. Michael, mimi ni mwanamke. Mimi sidhani kama jinsia mbili tofauti zikiwa sehemu moja hakuna kitakachotokea. Michael, nakupenda.
Kaa kimya wewe. Hivi unashindwa kulinda hata heshima yangu? Eh? Alafu mimi wewe nakuchukulia kama mtu wangu wa karibu, rafiki yangu ambaye tunaweza tukakaa sehemu tukabadilishana mawazo. Upuuzi gani ambao mimi unaletea mimi muda huu?
Lakini Michael, naomba unisikilize. Hebu naomba tucheze kale kamchezo kidogo tu. Michael, niokoe. Naomba uniokoe Michael, nakupenda.
Ndio ushenzi huo basi. Mimi ninakuheshimu sana. Yaani sana zaidi ya sana. Alafu vitu unavyoenda kuniletea ni vitu ambavyo havipo kabisa. Hicho kitu ambacho nakiwaza hakitokuja kutokea kamwe katika maisha yangu. Sahau. Hivi mimi nitakuwa ni mpuuzi wa aina gani? Basi jaribu kulinda hata heshima yangu.
Michael.
Hodi.
Karibu.
Asante dada. Nimeleta delivery ya Mr. Michael.
Haya, asante. Samahani. Mbona unanitazama kama vile kuna kitu unatamani kuzungumza?
Ni kweli tangia nianze kuja hapa sijawahi kumkuta mwanamke, hivyo nimeshangaa kukukuta wewe.
Usijali. Mimi ni Mrs. Michael. Kwa hiyo karibu. Michael. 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 Mimi nimeshaandaa kila kitu. Naomba uamke tukanywe chai.
Kwa Kwani mtu wa delivery ashakuja?
Ndiyo, ameshakuja. Na mimi kila kitu nishakiandaa. Kwa hiyo bado wewe tu hapo. So unakuja, amka twende.
Basi sawa, ngoja nijiandae basi.
Naya, sawa.
Oya wewe vipi mwanangu?
Freshi. Vipi wewe, uko poa?
Baridi nielekeze.
Ile kazi yako bwana imeisha.
Oya wewe usiniambie kwamba umegundua mpenzi wangu anatembea na nani.
Nimemuona, si unajua mimi sina mbambamba.
Oya nisikilize mwanangu, nipangilie nani anatembea naye. Nipangilie bali ya geto.
Usiwe na haraka. Siwezi kukuambia kwenye simu. Kama unataka nikwambie, andaa pesa yangu, njoo tuonane.
Oya mwanangu, kwani uniamini kichangu ha? Sawa baridi. Wewe uko wapi hapa sasa hivi?
Mimi niko mtaa wa Samora.
Baridi, mimi nakuja kichangu, nakuja mbio mbio kama Subaru hapa.
Aya, fanya hivyo ila usinikalishe sana sasa.
Hivi unajua Michael, ulichokifanya jana mimi kiukweli sijakipenda. Mimi ni mwanamke, halafu nina hisia. Mimi mpaka natoka kwangu na kuja kwako, basi ujue kuna kitu nakitaka. Sasa kwa nini wewe ukanikatili? Kiukweli sijapenda kabisa.
Rozi, mimi wewe nakuchukulia kama rafiki yangu, mtu wangu wa karibu. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama ungewaza vitu kama hivyo.
Michael, kuna urafiki gani kati ya mwanamke na mwanaume? Upi?
Oya damu yangu. Yaani mwanangu hapa mimi nataka uninyoshie maelezo. Nimekuja nimejipanga kichangu. Umemkuta wapi mpenzi wangu? Na yupo na nani?
Kibendu, acha haraka. Hebu tulia kwanza. Mimi si ndio niliokuita? Yaani mpaka nimekuita ujue kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo nisikilize mimi. Lakini kabla ya yote, pesa kwanza.
Wewe uniamini kichangu, si ndio? Kwani mimi si nimekuahidi mimi mwenyewe nitakupa hela? Eh? Oya nisikilize, niamini. Mimi pesa yako nitakupa. Na wewe ninyoshie maelezo, niambie.
Nakuamini sana Kibendu. Tatizo una haraka. Ni hivi, huwaga kuna mteja wetu anakuja kuchukua mahitaji dukani kwetu. Mara nyingi tunampelekea delivery. Lakini leo kaniagiza mkate. Nimeenda kumpelekea mkate nyumbani kwake. Nilivyofika cha ajabu, nimemkuta yule mtu ulioniambia nifuatilie. Sikutaka kumwacha hivi hivi, ila nikamuuliza maswali kidogo. Kwa maswali niliyomuuliza alivyonijibu, nimegundua kwamba wale ni wapenzi. Ina maana yule ni mtu wake, na usichokijua yule mtu wake ni kipofu wa macho.
Oya wewe, mbona nichanganya?
Inawezekana vipi? Kwa hiyo mimi mpenzi wangu anisaliti kwa ajili ya kipofu, si ndio? Oa, hilo swala haliwezekani kichangu.
Nisikilize Kibendu. Kipofu na yeye ni binadamu kama sisi, na yeye ana hisia na anapenda. Sasa wewe usichokijua hapo nini?
Ah, baridi kichangu. Wewe si unapafahamu? Naomba unielekeze nifike mida hii nikamchukue mpenzi wangu.
Sasa nisikilize. Mimi napajua, nitakuelekeza, lakini chonde chonde usije ukanitaja. Kwa sababu ukinitaja utakuwa umeniharibia mimi, na pia ofisini kwangu nitafukuzwa kazi. Kwa sababu yule ni mteja wetu mkubwa sana.
Ah, naomba uniamini. Mimi siwezi kwenda kufanya fujo na siwezi kukutaja. Nature nakwambia. Wewe nielekeze.
Sawa, nitakuelekeza. Ila usifanye fujo.
Katika maisha yangu nachukia sana mahusiano, kwa sababu nilishakuwa na mwanamke nilikuwa nakaa naye humu humu ndani. Latifa, mbona unanukia marashi mazuri sana? Na hayo marashi unavyotaka kutoka ndio unajipulizia. Vipi, unaenda wapi?
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Hivi kwa unavyoniangalia mimi naweza kushinda humu ndani?
Mbona unajisahau sana mke wangu? Alafu kumbuka mimi mmeo.
Kwa hiyo kama mkeo mimi nikusaidie nini?
Mimi ni mme wako. Alafu huu kilema mwenyewe sikupanga kwamba niwe kilema. Kwa nini unapenda kunifanyia vitu kama hivyo? Sawa, ukiondoka wewe atakayenihudumia mimi humu ndani ni nani?
Kwa hiyo mimi ni mfanyakazi wako. Alafu nikuulize kitu. Hivi wewe tangia mimi unioe ushawahi kuona mwili wangu au unahisi tu?
Mbona unanikosea sana? Maneno gani hayo ambayo unaniambia?
Bwana we utajua mwenyewe. Alafu kingine, siku nyingine nikitoka sitaki uniulize nenda wapi. Sijui umenielewa wewe kenge.
Latifa. Latifa mke wangu. Umerudi? Umerudi na nani? Mbona kama nahisi harufu ya mtu mwingine?
Uliniambia kwamba Ndio maana maswali kwa sitaki kuja huku. Umeona sasa? Eh?
Nisikilize. Huyu haoni, ni kipofu.
Linawezekanaje hilo swala? Na amejuaje wewe upo hapa?
Huyu anahisi, pia anajua harufu yangu.
Hapana Tifa.
Unaenda wapi? Wewe si umenifuata mimi? Mimi nina uwezo wa kuongea naye na akanielewa. Twende ndani.
Latifa, mke wangu.
Pole sana Michael. Lakini mimi sidhani kama wanawake wanafanana. Kila mtu anakuwa na tabia yake. Sasa kama uliumizwa hapo mwanzo, sidhani kama sasa hivi utaumia tena. Pole sana.
Sisi wanaume tunadanganyika sana na maneno ya wanawake. 90% huwa tunaambiwa hivyo hivyo na kuamini. Mwisho wa siku inakuwa ndivyo sivyo.
Mimi sidhani kama naweza kufanana na huyo ambaye wewe alikuumiza. Michael, mimi mpaka naongea hivi, ujue nakupenda. Hebu ona, nimetoka kwangu, nimekuja kwako, nakubali kupita na wewe kila mapito, lakini kwa sababu ya upendo wangu. Michael, nakupenda. Nisingeweza kuyafanya yote haya pasipokuwa na upendo. Yaani nakubali kutupa muda wangu, kupoteza nafasi yangu, lakini yote kwa sababu ya upendo wako. Michael, mimi nakupenda kweli. Yaani sidhani kama siku moja utaumia kwa sababu yangu. Michael, naomba unielewe. Please Michael, nipokee. Kilichokuleta?
Kwa hiyo nilichoambiwa ni sahihi, si ndio? Eh? Hivi wewe ni mwanamke aina gani ambaye unashindwa kusamehe makosa? Eti kwa kosa gani nilokufanya mimi hadi dakika ya mwisho unashindwa kunisamehe? Eh? Nisikilize. Mbona hutaki kujali hisia zangu? Kwa hiyo kosa langu mimi kukuonyesha nakupenda, si ndio? Eti
Kwani unataka nini?
mapenzi.
Wewe hujui kukataliwa? Mimi naye tushamalizana. Mimi na wewe tulimalizana, kila mtu alifuata amsiri zake na tukakubaliana. Sasa unachonifatafata kitu gani? Unataka roho yangu? Unataka nini? Nisikilize Kibenga. Mimi na wewe tushamalizana. Sikutaki, sikuhitaji na sikupendi.
Nielewe. Mimi nakupenda, nakuhitaji na nakutaka. Nikwambie, katika maisha yangu mimi nikimpenda mwanamke sijawahi kuacha. Naturally nakupa.
Ni hivi, nataka kujua upo na nani ndani.
Sasa wewe nakuhusu nini? Wewe unajulikana katika hii nyumba? Wewe nani haswa? Wewe vipi?
Siofii kitu. Sawa? Sijali kitu. Naomba niingie ndani, nijue nani yupo ndani.
Huwezi kuja. Kibendu.